Nimesema mara nyingi, bila wazee wetu waasisi wa chama hiki hata ukumbi huu tusingekuwa nao. Walijitolea wao, na ameeleza sana mtoa mada, umeeleza vizuri sana kwamba walikuwa wanauza mazao yao, wakati mwingine walikuwa hawana. Mimi hapa nina kata moja inaitwa Ikondo au Mfirika au Idamba, zile ambazo ziko mbali, au Kitandililo, mheshimiwa diwani yuko hapa. Ni kata zinatoka mbali sana, lakini makao makuu yalikuwa hapa, walikuwa wanatembea kwa mguu, hawalipi na mtu yoyote. Na chama chetu ndipo kilipopotelea, kwamba kila unapomwita mtu aliyejaza fomu hakutumwa na mtu anadai posho. Umetufundisha vizuri sana ndugu zangu, hiyo imeenda, imeenda. CCM oye! CCM oye! Lakini la pili ambalo umetuambia na sisi kama chama juu ya mabalozi wetu, nilikuwa naangalia wengine nasema katibu tawi hajawahi kutembea, wengine walikuwa wanaogopa maswali, maana maswali ulikuwa unauliza pale, sasa anajibu nini? Kwa mfano Njombe mjini tulikuwa na uchaguzi mwisho wa mwaka jana, mabalozi wangu hawa tumekwenda kuhakiki watu wetu wote, hizi kamati za utekelezaji ya wazazi, UWT, waheshimiwa madiwani wa viti maalum na madiwani, tumekwenda kuhakiki. Lakini unashangaa balozi anasimama anasema ana wanachama 20. Msitutie aibu. CCM oye! Tulikwenda kuhakiki tukawakuta wanachama wengi, wengine kuanzia 50. Kwa mfano mimi shina langu balozi wangu Mziki, mimi ni wa 53 kwa sababu niliwakuta 50, nimeongezea pale, kwa hiyo tuko 53. Kwa hiyo mimi ni wa 53 toka nimefika mwaka jana, mwaka juzi. Sasa ukisema una wanachama 20, si una wanachama 30. Wakija wageni semeni ukweli, na amesema muwe wa kweli, kama kuna tatizo basi ndio kusema. Umetufundisha na umetutuma. Sasa tunaanza ziara kama secretariat, na mimi hapa hapa makatibu wangu wakati mliopo mliobahatika kuwepo. Sasa tusiwaachie makatibu wa matawi, tutafanya ziara sekretariat kwenda kukutana na mabalozi wetu. Kwa hiyo mjipange, tumeagizwa, tumelipokea, tunakwenda kufanya. Na swala la maandalizi ya uchaguzi tayari tulishaanza, tumepata mafunzo haya. Mafunzo ni ya pili tulimwomba katibu wa CCM mkoa, alituletea mkufunzi, tulikaa ukumbi huu, tumefundishana wajibu wa kiongozi na mambo mengine. Uongo? Sasa kila kiongozi akija mtoa mada, mnasema kwa kweli hatujajifunza. Watachoka hata hao wanaokuja kwamba kila wakiweka kichwani yanapotea, wakiweka kichwani yanapotea. Tusifanye hivyo, watoto wa Mungu. CCM oye! Mabalozi oye! Kwa hiyo tumepokea, hii ilikuwa semina elekezi. Kwa hiyo kwenye semina huko umetuelekeza kama viongozi twende tukafanya. Tutafanya siku ukija tutakuta hawa wamebadilika, na tutakuomba sasa tusifanyie hapa, utachagua wewe, tutakutajia kata, alafu sema mimi nakwenda kufanya kikao kwa balozi namba fulani, uchague wewe. Kwa hiyo tunakualika tena siku nyingine, karibu sana Njombe. Njombe iko salama.
Ziada kuliko wanachama wanaoongoza. Yeyote aliyopewa dhamana ya uongozi lazima awe na sifa za ziada kuliko wanachama nao anaoongoza, ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye nafasi. Sifa yetu ya kwanza ni ipi ya kiongozi anayetokana na chama chetu? Kwanza, awe mtu aliyetosheka, asiyotawaliwa na tamaa. Mtu aliyetosheka, asiyotawaliwa na tamaa. Viongozi wa leo wanatuharibia chama chetu kwa sababu ya tamaa. Wanazitumia nafasi za uongozi kama nafasi za kupigia besenda kwa watu. Anapita mtaani, wewe unajua mimi ni mwenyekiti hapa. Ndio tunajua sisi tumekuchagua wenyewe, tunataka nini sasa mwenyekiti? Sasa unaniacha aje? Na kuacha kama nilivyokukuta mwenyekiti.
Kwa tunatamani kuwa na aina ya viongozi wanaotosheka, wasiokuwa na tamaa, kwa sababu tamaa ndiyo inayokiharibu chama chetu. Tumekupa dhamana ya uongozi tayari, tumekupa heshima wana CCM. Hebu jaribu na wewe kulinda heshima tuliyokupa. Lakini sifa ya pili ya kiongozi wetu, awe ni mtu mwenye imani na watu wanaoongoza. Tumekumbana changamoto. Unakuja hapa ukumbi umejaa watu hivi, unapiga magoti chini hapa. Tangu uzaliwe hujawahi kupiga magoti, lakini unaomba kula unapiga magoti. Wamekupa kula wana CCM, unaona wote hao hawana maana tena. Wametoka vijijini huko mbali kabisa, wametembea kwa miguu, kwa baiskeli, kwa pikipiki, kwa gari, wanakuja kukupigia kula wewe. Lakini wewe baada ya kushinda unaona watu hawana thamani tena. Unaona watu hawana tena. Shirikisha wenzio kwenye maamuzi, shirikisha wenzio kwenye kile jambo unaloendea kwa ajili ya taasisi yetu. Sisi kwenye chama hiki tunatamani sana, ndio maana tuna maneno tunasema umoja ni ushindi, umoja ni nguvu, tukiamini wakati wote tunataka wana CCM na viongozi wawe wameshikamana pamoja, na hamwezi kushikamana kama hamna utamaduni.